Mahali pote unapatikana, ubarikiwe kwa hatua nyingine katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo tunasikia furaha sana kwa sababu tunajikuta katika mtandao tena kufuatana na mabiombo vile vilikuwa vimekuharibika. Tunaona Mungu amesaidia na hatua mengine itakuwa vizuri. Jitahidi tena kujiingiza katika grupu yetu ya WhatsApp, Instagram na pia katika grupu la Facebook, na pia huo unatufuata tena katika YouTube, itakuwa ni baraka sana na itakuwa ni neema kwako. Asante sana. Nilipenda tena kupatia jambo lingine fupi zaidi ambayo itakayokusaidia kwa habari ya fimbo ya Musa. Kwa maana ni kitu ambacho nikingali nasema juu habari ya fimbo ya Musa. Kitu nataka sema ni hiki. Nilisema siku zilipita hivi kama Mungu anaambia Musa tupa fimbo chini. Na baada ya kumwambia tupe fimbo chini, kuna maufunuo ambayo nilikupatia pale. Nataka nikupatie ufunuo ya tatu katika fimbo ama alama ya Mungu kuambia Musa tupa fimbo chini. Ufunuo wa tatu ni huyu. Mungu anaambia Musa tupa fimbo chini. Kwa nini Mungu aambie Musa atupe fimbo chini? Na ilikuwa ndio kumwanzo wa kazi ya Mungu na Musa. Mungu anaambia Musa atupe fimbo chini. Kwa ufunuo wa tatu ni kwamba Mungu alijua hivi kama katika mission ama mission yenye Mungu atatembea na Musa, fimbo ya Musa nayo itasikikaka mule ndani. Vile Mungu anaanza na Musa, kumbe inafaa amkute na kenyewe Musa yuko nako kumkono, atumike na kenyewe konakyo. Manake Mungu hatatembea tu na Musa bila kuangalia na kenye Musa yuko nakyo. Ndio kwa maana iliomba atembee na Musa ama aanze na Musa na aanze na fimbo yenyewe Musa yuko nayo. Mungu anaambia Noa, jenga safina. Baada ya kutengeneza safina, iliomba Noa atengeneze safina pamoja na watoto wake. Kwa maana Mungu alijua Noa yuko na watoto, na wakati atakapomwambia tengeneza safina, watatengeneza pamoja na watoto wake. Pamoja na hiyo yote, Yesu hakutuma Mathayo kwenda kuroa samaki, lakini alituma Petro, kwani alijua hivi Petro anakalaka na makia ama anakalaka na doano na kazi yake ni kuroa samaki. Iliomba mtume hivyo kwa maana alijua ni Petro pamoja na kazi yake ya kuroa samaki. Na ndio kwa maana iliomba Mungu wakati ataanza na Musa, na itaomba na fimbo nayo ya Musa itumike. Natafuta sema hivi, kuomba Mungu ni vizuri, kutafuta Mungu ni vizuri, lakini kabla yenyewe haujainuliwa na Mungu, unaanza kutafuta Mungu. Inafaa kwanza uwe na kitu kenyewe. Wakati Mungu atakapoanza na wewe, akukute na kitu kimoja kenyewe mtaanza nacho. Kwa maana watu wengi hapa wanapotea. Wanaingia kweli machumba cha maombi, wanaingia makanisani, wanatafuta Mungu kwa ukweli. Ndio, kutafuta Mungu ni jambo ya muhimu, lakini kuwa na kitu kenyewe Mungu ataanzia pale. Mungu anaweza anza na wewe, lakini akukute na kitu kenyewe atatembea pamoja na wewe, kitakusaidia. Mfano, mtu anaweza kuweko na uchuuzi wa kidogo, na wakati Mungu anashuka, wakati anakuta mko mkomerse ya kidogo, ni pale penyewe Mungu atatembea na wewe pamoja na ile komerse yako. Manake Mungu hata kama anaibariki watu, anabariki mtu kufatana na kitu kenyeko nakyo. Na ndio kwa maana Mungu hawezi tembea tu na Musa bila na fimbo. Itaomba na fimbo pia nao Mungu atembee nayo. Ndio kwa maana aliambia uitie chini, kwa maana na fimbo pia itakuwa na kazi. Ndio kwa maana pamoja na hiyo, tafuta Mungu kweli, omba Mungu kweli, lakini usikose kitu kenyewe Mungu atakuta nayo kenyewe kitatumika. Jambo ya nne yenyewe nilipenda kufasiria ni hii. Kwa nini ambie Musa tupa fimbo chini? Kwani alijua hivi katika safari ya Musa watatembea wote wawili, maana fimbo itatumika na Musa atatumika. Musa alikuwa anajuaka tu hiyo fimbo ni ya kutumikisha kwa wanyama, lakini Mungu aliposhuka aliangalia kama fimbo ya Musa haitatumikisha tu kwa wanyama, lakini itatumika tena kwa njia nyingine. Maanake Mungu anashukia Musa, anatumikisha Musa na anatumikisha na fimbo. Maanake vile fimbo ilikuwa kwa mkono wa Musa, iliomba Mungu aitumikishe. Maanake elewa kitu hiki. Siku yote yenyewe unaita Mungu, ndio kuita Mungu ni vizuri, lakini mpaka kwanza Mungu akukute mikono ya mtu. Kama Mungu hakutaka mikono ya Musa, wakati mwingine hawezi tumikishwa na Mungu. Kinachopoteza watumishi, kinapoteza Wakristo ni kwa sababu wanatembea huko hawana na wazazi ya kiroho. Wanatembea huko hawana na watu ambao wanaweza wakawakomaze. Kwa maana wakati mwingine inafaa Mungu akukute mikono ya Musa njoo akutumikishe na wewe. Wakati yenyewe Mungu unaita Mungu, unatafuta Mungu, na Mungu anaangalia huko mikono ya Musa, anaangalia hana na kazi na wewe. Lakini wakati yenyewe anakukuta mikono ya Musa, ni pale penyewe Mungu anatumika na mtu ama Mungu anainua mtu.
Ndio kwa maana wakati mwingine Kristo anasema hivi, anaambia Nathanaeli hivi, ulipokuwa chini ya mti nilikuona. Maanake ni chini ya mti, chini ya mwaloni. Maanake njo alimuona, akumuona muanga, lakini alimuona chini ya mti. Sasa mimi nataka kuswali, wewe Mungu anakuoneaka wapi? Mungu anakutafutiaka wapi? Unaelewa kama ni shida? Maanake kuna baraka ingine, kuna heshima ingine, kuna majibu zingine za Mungu huwa anazileta, kuna viwango vingine vyenye Mungu huwa anavileta kufatana nafasi yenye anakukuta. Maanake akikukuta mikono ya Musa, wakati anabariki Musa, wakati anainua Musa, ni pale penye na wewe anakutumikisha. Oh, kumbe fimbo ya Musa ilikuwa ni picha ya Joshua. Manake iliomba Mungu wakati atakaposhuka juu ya Musa akute Joshua na baadaye atumike na Joshua. Ndio kwa maana wakati mwingine fimbo ya Musa ilikuwa ni Elisha mikono ya Eliya. Mungu wakati anatumikisha Eliya iliomba aguse na Elisha pia. Na ndio kwa maana mara wakati nyingine unapoangalia Mungu anakaa kimya, tafutisha Musa kama mikono ya Musa. Wakati unapokaa mikono ya Musa, wakati Mungu atashukia Musa, ni pale na wewe atamshukia. Wakati Mungu atatumikisha Musa, ni pale na wewe atamtumikisha. Leo unaangalia kuna watumishi wenyewe hawajulikani walitokea wapi na weko wapi na wanaanzia wapi. Wanatangatanga tu hivyo. Kwa maana hawajulikani ni watu wa wapi. Kila mtumishi mwenyewe alikomazwa, anatembea mali tofauti, anaitangaza Injili. Eko nafasi alianziaka na eko nafasi ilitokeaka. Inawezekana ni mikono ya Eliya, inawezekana ni mikono ya Musa. Ndio kwa maana iliomba fimbo itumikishwe kwa picha ya Joshua. Manake ile fimbo wakati mwingine ilikuwa ni picha ya Joshua, wakati Mungu anashukia Joshua, wakati Mungu anashukia Musa, manake itaomba atumikishe na Joshua pia. Manake akishukia Musa itaomba atumikishwe na fimbo pia. Na ndio kwa maana heshima yako inakaa kwa mzazi wako wa kiroho. Baraka yako inakaa kwa ule mtu mwenyewe eko na wewe. Ama kuendelea yako kunakaa kwa ule mwenye anakuombeaka. Wakati mwingine unapokuwa na mzazi wa kiroho, unapokuwa na baba wa kiroho, Mungu wake anaposhuka kumtumikisha, atakapokukuta pale na wewe inafaa kutumikishe. Mungu akubariki sana wewe mwenyewe ambaye unakaa katika chini ya utawala ya mzazi wa kiroho ama unatulia chini ya mchungaji wako. Lazima neema ikutokee na lazima baraka ya Mungu ionekane, kwa sababu Mungu hawezi tumikisha Musa tu pasipo fimbo. Hata nikupatie ufunuo mwingine ambao utakao kubariki. Ufunuo mwingine ni Mungu anaambia Musa tia fimbo chini. Kwa nini amwambie tia fimbo chini? Kwani Mungu alijua hivi fimbo ikatiliwa chini kumwanzo, kwenye itakaendaka haitaka kuwaka chini, itakapandaka yulu. Ndio kwa maana anaambia Musa tupa fimbo. Musa akatupa fimbo chini, lakini salifika kubahari ya Shamu akwambiaka Musa tia fimbo chini, lakini alimwambiaka Musa pandisha fimbo juu. Maanake kama fimbo Mungu aliruhusiaka ianzie chini, lakini sawa atafika kubahari ya Shamu atambia tena Musa mwenyewe tiaka fimbo chini aipandishe juu. Na ndio kwa maana heshima yote inaanziaka kwanza ni chini. Mtu wote, maisha ya mtu inapaswa anzia chini. Wakati ndio unaona watu wanakudharau wanakutia chini, watu wanakucheka wanakutia chini, watu wanakusema wanakutia chini. Kama reputation yako inaharibika, inachafuka, elewa kama hiyo ni fimbo yenyewe inatiliwa chini, ili siku itakapofika kwa bahari ya Shamu haitakuwa chini, lakini itakuwa juu. Kila maisha yenyewe ilianziaka chini, haikumaliziaka chini, lakini ilibazikiaka juu. Na ndio kwa maana kubali maisha yenyewe unayo, kubali njia yenyewe unayo, kubali huduma yenyewe uko nayo, kubali safari yenyewe uko nayo, kwa maana chini sio kwamba utabakilia chini. Chini ni utangulizi, lakini kwenye uko unaenda unapaswa kuwa juu. Ndio kwa maana nitabirie mtu ambaye alianziaka chini, alishushwaka na watu, alidharauliwa na watu. Ulianziaka chini, lakini niseme kwenye uko unaenda hutakuwa chini. Kama ulianziaka chini mlima Horebu, lakini mbele ya bahari ya Shamu hautakuwa chini. Kama ulianziaka chini kwa mikono ya Musa, lakini kwenye uko unaenda kwa bahari ya Shamu hautakuwa chini. Fimbo yenyewe ilitupiwaka chini kumlima Horebu, lakini kunini kubahari ya Shamu haikutiwaka tena chini, iliomba ipandishwe juu mara moja. Ndio kwa maana wakati mwingine maisha yote ya mtu yenyewe ilianziaka chini, haikubakiliaka chini. Niseme hivi, ile maisha yako haitabakilia chini, ile hali yako haitabakilia chini, uchumi wako hautabakilia chini. Vile ulianza chini, lakini hautabakilia chini. Kitu ambacho kinachonibariki ni hiki. Mungu anaambia Musa tia fimbo chini. Ule ule Musa mwenyewe tiaka fimbo chini, njoo ule ule mwenyewe Mungu alimtumikishaka tena aipandishe fimbo juu. Niseme ile ile kinywa yenyewe ilikudharau, kuna siku yenyewe itashuhudia heshima yako. Kinywa yenyewe ilikushusha, kuna siku yenyewe itashuhudia elevation yako. Wakati mwingine kubali hatua yote kufikie ili kuwe ufumbo ama ushuhuda wa kesho. Ubarikiwe sana. Nite Apotre Nathanaeli, Na Mungu akutendee neema kwa jina la Yesu.